Hakika siku zinakwenda kwa kasi sana. Amara alizaliwa mwaka jana, ilikuwa ni mwezi wa 5 kama sikosei, kama sio mwezi wa 5 itakuwa ni mwezi wa 6 2024, na sasa hivi Amara anaweza akawa na miezi 8 kama sio miezi 9. Na moja kwa moja watu wengi walikuwa wanatamani sana kuona walau sura ya Amara, na tumekuwa tukimuomba sana Kajala, lakini pia tumekuwa tukimuomba sana Paula kwamba hata siku moja tu surprise, lakini inaonekana wanasubiri hadi Amara aweze kutimiza mwaka mmoja, na hapo kwa mara ya kwanza kabisa tutapata kumuona Amara vizuri kabisa kwamba Amara amefanana na nani, amefanana na Paula au amefanana na Marioo. Sasa bana, moja kwa moja Kajala anazidi kushare na sisi picha mbalimbali za Amara, na sasa hivi Amara ameanza kutambaa, na hii ni taarifa njema sana kwa sababu mtoto huwa anaanza kutambaa akiwa na miezi 6 pale, na moja kwa moja tumeanza kuona hizi hapa video na picha mbalimbali ambazo Kajala anatupostia huko Instagram akituonyesha mjukuu wake namna ambavyo anaanza kutambaa, na hilo ndo jambo ambalo tumesubiri kwa hamu sana. Sasa sisi tunasubiri kuona akianza kutembea, lakini pia tunasubiri haswa kuona sura ya Amara. Hili ni jambo zuri sana. Hapo chini hebu niambie una mawazo gani, lakini pia unamshauri nini Kajala kuhusiana na kutupostia mara kwa mara mjukuu wake. Kuna wengine wanasema ni bora asiposti, asubiri hadi pale ambapo mtoto huyu atafikisha mwaka mmoja ndipo atupostie zile hatua zote ambazo ameshazifanya, like kutembea, kutambaa na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi yupo katika hatua ya kutambaa, na baadaye hapa ataanza kushikilia, kutembea na hivyo. Nani Marioo pamoja na Paula, pengine itakuwa ni muda sahihi sasa kutafuta mtoto mwingine wa pili. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na hili jambo zuri kabisa. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele.